Aliyebeba maono, mtu mwenye ndoto, mtu mwenye uwezo wa kuwa na contribution, mwenye wazo jipya duniani, mtu anayeweza kufanya kitu kwenye familia, mtu mwenye ndoto yenye kuweza kubadilisha kitu, ni lazima apite kwenye nyakati ngumu. Yesu alipita kwenye nyakati ngumu, si tu kwenye hizo siku 40, hapana, alipitia nyakati ngumu. Kwanza kabisa alikuwa na shida tangu tumboni. Mama yake akiwa mjamzito wa miezi michache, Yusufu alikusudia kumwacha. Alikusudia kumwacha mama yake kwa siri. Kwa nini? Mama yake alionekana ana mimba ambayo Yusufu anasema haijui. Kwa hiyo yeye na mama yake walianza kukataliwa mapema kabisa. Na mama akiwa na huzuni, ujue na mtoto anapata huzuni ndani. Kwa hiyo ilianzia hapo. Kwa sababu kuna watu ambao hata kama akiwa ni mjamzito, kukatokea crisis ya ndoa, msukosuko kwenye ndoa, na yeye ni mjamzito, analichukulia kama jambo kubwa. Hata Mariamu ambaye alimbeba Yesu kama mwana wa Mungu, na yeye alikuwa na matatizo. Kwa hiyo kuna watu wengine mna majeraha, eti ujauzito wangu wa mtoto fulani nilipataga shida hii na hii, unatembea nayo imeandika kwenye diary, futa leo. Sio wewe peke yako, hata Mariamu alipata shida. Yusufu akamute, akanyamaza, akaamua kumwacha kwa siri kwa sababu aliona sio. Lakini akiwa mjamzito alipata condemnation ya familia. Wanajaribu kuargue, hii mimba ni ya nani? Ni mtoto umeshatolewa mahari. Mchumba wako anasema hajui hili jambo. Wewe umepata wapi ujauzito? Alafu binti mdogo kama huyo anasimama, bikira, anasema mimba hii ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unaonaje mtoto wako wa form 4 au form 6 akakwambia leo kwamba ana mimba ya Roho Mtakatifu? Hizo bakora. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Hizo bakora. Utamsikiliza, yani anakuja kabisa. Anakuambia nilikuwa kwenye UKWATA huko shuleni mama, mimi ni kiongozi wa UKWATA na ninamshukuru Mungu, nimejazwa na Roho Mtakatifu, rika pasi, haleluya mama, uwe na amani, mimba ni ya Roho Mtakatifu. Atamaliza haya maelezo kabla hajawapata ngeu. Na saizi wewe unajua Roho Mtakatifu. Saizi unajua Roho Mtakatifu kwa sababu ni amefunuliwa Roho Mtakatifu. Miaka ile wakati Roho Mtakatifu ni nini, kwanza lazima uelezee what is this Holy Spirit. Holy Spirit ni kitu gani? Lakini Mariamu alipita kwenye changamoto akiwa mjamzito. Hard time. Kwa hiyo mtoto ndani anaugua pamoja na mama yake. Mama analia na mtoto ndani anaugua pamoja na mama yake. Crisis, kutokueleweka, kutokutambulika, umevurugwa. Na hakuna kitu kibaya kama wewe unatamani watu waelewe nia yako, alafu wale watu wote hawakuelewi. Ni shida kuintroduce new idea. Nilishawahi kusema hapa, na ndio maana watu wengi hawapendi kuintroduce new idea kwa sababu it is too hard to introduce a new idea. Mawazo mapya ni gharama sana kuya introduce. Sana. Watu wanapenda yale yale ya kurudia yale yale. Mimba zote zipatikane kwa mwanaume na mwanamke hivyo hivyo. Ukisema ya Mungu kutoka mbinguni uelezee.